Siku nilikuwa naisubiria kwa hamu hatimaye imefika. Welcome kiumeni. Kama kutamba na panda pande wanatamba pande hizo za mabonde kuinama huko, ila pande zetu watambe. Habari ya mjini, habari ya mabonde kuinama huko kijijini, kama unavyomuona yeye misimu yote alikuwa anaanzia nafasi ya pili, lakini msimu unaona alivyoporomosha daraja na wale kafale.
Mabonde kuinama ndo wapi?
Unaona na yenyewe safari inaanza mabonde kuinama, ni jinsi gani kiwango chake kilivyoshuka. Tena alivyolishusha sasa, angalau limepigwa faini milioni 200, hakuna kuingiza mashabiki uwanjani. Kwa hiyo kigenge milioni 200 kapigwa faini.
Faini shilingi ngapi? Ehe.
Kwa hiyo hata TFF kwanza nimshukuru sana kakangu Karia kwa kuwapa bani watoto wa Modi, maana watoto wa Modi wanataka kusanuka mchezo huu. Bodi ya ligi kupitia kakangu pale TFF nani Karia akawapa onyo watoto wa Modi, anakuambia mnamo tarehe 16 toto la Modi usipofika uwanjani unakula bani milioni 200 na unafungiwa. Mtoto ndio maana ngoja niwaangalie.
Mbona wanakuja mapema tu?
Unajua mimi bwana napendaga kuwacheki.
Ah, unatembea na nini leo?
Anakuja anakunywa juisi za Mudi wako Bunje. Namuona na hii inaitwa nani?
Hiyo nini kwani?
Inaitwa darubini.
Inaitwaje?
Namuona Selemani Wesele, namuona yeye anakunywa juisi.
Darubini. Umemuona Selemani?
Namuona Selemani Wesele alokuja kwa njia ya vikoba, maana kakopesa yule.
Nani huyo?
Selemani Wesele alofeli alikuwa Uarabuni kule kafeli karudishwa huko.
Selemani mwalimu? Kafanyaje?
Sio mwalimu mwanafunzi. Mwalimu siku zote anafaulu. Wewe mtu mpaka anafeli bado mnamuita mwalimu tu. Alafu na nyinyi waandishi wa habari msiseme mechi ya leo dabi.
Ehe.
Sema nakuja kucheza na kibonde wangu. Mwembe wa huyu kibonde wangu.
Kwamba Simba kibonde wako. Kibonde wako vipi na yeye kajipanga?
Mimi watani zangu Tanzania sasa hivi wako wawili tu.
Nani na nani?
Azam FC mfunga madishi na wale nani wale Tabora. Anga msimu uliopita.
Walokufunga wale.
Ewa, hao ndo watani zangu. Wewe timu unakimbia mpaka unampa shida Mama Samia anaanza kushughulika na sisi. Mwisho wa siku mpaka mechi bila Mama Samia ilikuwa ishaharibika ile. Sasa mimi siwezi kushinda mkaniita mimi mtani wangu.
Eh.
Hii Sakosi hii leo.
Unamuitaje sasa hivi?
Hii Sakosi hii.
Sako si vipi na wewe?
Hii Sakosi. Sasa wewe Mpanzu kwa mkopo. Yule Selemani wewe kwa mkopo. Sasa Sakosi hiyo.
Mpanzu pia kwa mkopo?
Mkopo amemkopa.
Nani amekwambia? Na wamemkopa kutoka wapi?
Yule alikuwaga kwa baada ya ligi kuisha, alikwenda kwao kule. Wazungu wanakuambia pide, wale nani Wakongo wanakuambia PDG.
Wazungu wanasemaje?
Nani wale Wakongo wanakuambia PDG, wanakutaka vinyeni hela.
Eh, wanasemaje? Maana yake nini?
Wakongo wanakuambia PDG, wanakutaka vinyeni hela.
Ndio nini sasa hiyo?
Inakuwaje zuba zuba wewe? Yaani wanamwambia kwa nini anakuwa mzembe mzembe?
Eh.
Nenda kwenye timu chukua hela. Wakamwambia kuna kurudi from to Tanzania mpaka upewe pesa yako. Na ndio maana unamwona Mpanzu kuna katikati hapo alikuwa anashindwa kurudi. Baada ya kumrudishia pesa kwenye Mpesa, ndio Mpanzu karudi. Naye amemkopa.
Ah, irushiwa pesa.
Amerushiwa pesa kwenye Mpesa ndo Mpanzu yule pale karudi.
Ehe.
Vinginevyo Mpanzu alikuwa anamkopa. Sasa ukiangalia kikosi cha kwangu mimi bilioni 100 thamani yake katika ukanda huu wa Afrika hakuna mtu anaweza kunifikia. Yaani mimi kwa kikosi hiki nilichokuwa nacho, wewe unakataa milioni 100 kwenye tofali la ubingwa, kama wanachama tumechanga milioni 200.
Kuna watu wanakataa hiyo bilioni 100.
Nini milioni 100? Sisi tuna vyanzo vingi vya kupata pesa. So watoto, timu ya ukoo ile, hii timu ya wanachama. Unajua waandishi habari, watu wanashindwa kutofautisha kati ya timu ya wanachama na timu ya mtu.
Ehe.
Ile timu ya Mudi, Mudi akitaka kusajili wachezaji anakaa babu, anakaa mjomba, anakaa shemeji, anakaa bibi. Mmoja akikataa tu kutoa pesa, pesa haitoki. Lakini kwangu mimi akiongea injinia ESM kula anatema mzigo. Yanga ina hela bilioni bilioni. Angalia kikosi cha safari. Yaani ningekuwa mimi uamuzi wangu itakuwa ningetakuwa nikacheza La Liga, Europa ama Bundesliga.
Ungefanyaje? Ah, sio hapa.
Hey, kwa sababu kikosi hiki si cha kucheza ligi kuu cha akina Boyeli.
Kikosi kipi? Hebu niambie.
Wewe unafikiri thamani ya Boyeli sasa na timu nzima ya watoto wa Modi thamani yake inafika bilioni 500.
Thamani yake ikoje?
Usiende mbali. Mzize kule alifika milioni mia ngapi? Bilioni 900. Kakataa kwenda kule. Sasa piga mahesabu. Kama timu imefika milioni 900, mtu anakataa kwenda. Je, huko alikobakia unafikiri analipwa shilingi ngapi?
Shilingi ngapi?
Kapewa gari moja inaitwa BMW. Wewe unajua gari ya BMW?
Eh. Ah, sijui hiyo.
Uijui?
Eh.
Sasa leo Mzize anavyoingia hapa, muangalie gari anayotembelea.
Acha bana.
Inaitwa BMW. Na ndio maana kabakia. Sasa mimi nashangaa watoto wa Modi.
Eh.
Anabakia Mzize anaumia watoto wa Modi. Why? Sasa leo Mzize anakwenda kuwaonyesha watoto wa Modi kwamba mimi nilikotoka na hapa nilipo nimepiga hatua kubwa, na kwa nini baki Yanga mimi nimefurahi, nyinyi mnaumia?
Kazi gani?
Why? Sio namuogopa. Sasa leo waliyekuwa namuogopa kabaki. Alafu tuambie watoto wa Modi kwenye dimba la kati, usiyempenda kaja.
Nani huyo?
Alajiga huyo ndani ya nyumba.
Eh. Eh.
Wanamchukia watoto wa Mudi. Yule mbaba dhambi zake zote nipewe mimi. Yule mbaba kwanza hawezi kuhongwa. Yule mbaba achukui pesa kwenye Mpesa, anakwenda kuchezesha kama wale Waarabu. Nakumbuka waliochezeshaga, sio dabi, ulivyochezaga ile kwenye kuamua nani awe bingwa, walichezesha unampia mpaka kivuli anapuliza kipenga. Sasa leo Arajiga nakwambia anakwenda kusimamia sheria 17 tena naongeza za kwake zinakuwa 100 kabisa. Mtoto wa Mudi anakwenda kutoka hapo kweli? Kwa timu ile la sasa
Wewe wana kikosi kizuri, ukuwaona kwani?
nani?
Ukuwaona?
Ukiangalia ile mechi waliocheza na Gor Mahia, mechi ya mchongo ile. Mechi wamempa pesa kwenye mpesa, Gor Mahia anacheza chini ya kiwango. Angalia mi pira nilolisaka.
Wewe Bandari ilikuwaje?
Bandari amecheza kama anacheza ligi ya kwao, kumba hata tamia. Bandari kwa mfumo hata goli 5, lakini sasa wanakuambia mgeni unapomwalika na kupiga kwako usimtie kozi nyingi.
Ikaweje?
Ukimtia kozi nyingi siku nyingine ukimwalika haji. Ndio maana nikaamua kumpiga na kitu cha moja. Yaani nimemgonga kipigo kimoja kama cha huyu nyoka, anagonga kozi moja, unaambiwa unakufa na wewe nyoka, unajua huyu nyoka na sumu kali.
He, na una nyoka leo unatembea naye kabisa?
Akikugonga unakufa na kufariki. Kwa mtoto wa Mudi.
Kufa na kufariki vitu viwili tofauti eh?
Ndio subiri saa 11. Nawaambia watoto wa Mudi, baada ya kugongwa sitaki nisikie jina la Mangungu. Maana watoto wa Mudi wakikanyagagwa, yaani dakika 90 hazijaisha utakuta na saruka kwenye majukwaa. Mtu akimbilia huko anaanza kumtamka Mangungu. Leo mtu akumlaumu, wamlaumu Magori na Babla, maana ndio walioletwa sasa hivi. Nimekwambia leo wanakufa na kufariki watoto wa Mudi. Na saa 1 mtamkuta ule Fado anapanda vimbinyiko anaenda kwao.
Kwa nini?
Leo nakwenda kubomoa benchi zima la watoto wa Mudi leo. Unajua Fado kinachomponzaga kamdomo. Mpira kisasa, tanguliza mguu, mdomo ufuate. Yule Fado anatanguliza mdomo kabla ya mpira. Acha nikamnyoe leo kwanza.
Unaaminia kina nani leo ataingia nyavuni?
Leo kuna yule Mohamed Salah, unamjua Mohamed Salah wewe?
He, mna Mohamed Salah hapa.
Huyo Mohamed Salah nakwambia leo anatoka namba 3 anashambulia mpaka namba 11 bwana.
Ndio nani sasa Mohamed Salah?
Mohamed Hussein huyo, Mohamed Salah hilo.
Ah, ndo Salah sasa hivi.
Mohamed Salah hilo. Sasa Mohamed Salah nakwambia na goli zake hizi mbili.
We.
Boya na goli zake hizi mbili. Hakuwa na goli zake hizi mbili. Ngapi hizo?
Sita hizo.
6 hizo. Sijataja kina Pacome, sijatumtaja kina Du.
Haiwezekani bwana wewe, kikosi hiki. Simba huyu.
Mtoto wa Mudi, mimi nikiamua hata 10 na mlamba.
Haiwezekani bwana wewe.
Sema mtoto yule waga na mlea toto lako lenyewe ulipige makwenzi mengi ya nini? Piga kwenzi mbili ujiachie. Kwani kipindi kile kama bufua zile 5 cha Manzi. Alisemaje? Oh, Yanga anapiga vibonde. Tulipokuja hapa tukamlamba ngapi? 5. Tukamwambia na wewe mwenyewe kibonde. Alafu sasa mechi iliyofuata tukamwambia, nimekwambia mtoto wa Mudi.
Unamaliza maneno huyu.
Tunaona leo nakwambia na matokeo matatu. Nakwambia kufungwa, kutoa sare. Hii mechi haina sare. Leo kuna watu wanapumzi wanakwenda kucheza dakika 200. Wote kuona dakika 200.
Hapana, ndo kwanza kwa.
Sasa leo utaziona leo.
Ah, leo sasa hapa 200 eh?
Akina Boye leo nakwambia anacheza dakika 200. Ngao leo lazima tusepe nao. Na tukichukua ngao tunaondoka nao moja kwa moja Angola, tunaenda kumkanda yule timu inaitwa Walete ile. Alafu tunageuka nayo.
Timu inaitwaje?
Timu inaitwa Walete tarehe 19. Angalia kidume kinavyojiamini. Kinacheza leo tarehe 16. Tarehe 16 kinacheza tena. Angalia mtoto muda kwa malalamiko, oh, ratiba imekaba.
Na wao pia si wanacheza lakini.
Tunaona ushapeleka barua na wanaomba barua maombi, wanakwambia mechi iahirishwe. Kakaangu kalia akaambia mechi iko pale pale na usipokuja unapigwa faini ya milioni 200. Kwa hiyo watoto wa Mudi, kidume kinachojamini kinamaliza mchezo leo. Leo leo kinageuka kinaondoka zake Angola. Leo leo.
Wacha tuone mambo atakavyokuwa.
Nimekwambia hivi, mpaka kutoka saa 11 mpaka saa 1 utakuta napepea kama kumbikumbi, nishamning'iniza mtoto wa Mudi 5 hizo.
Kila la heri.